7. Mathayo sura ya 7. Huu ni ujumbe wa Yesu ambao unaitwa hotuba ya Yesu mlimani. Yesu alikuwa anatoa mafundisho mengi mengi sana kwa wanafunzi wake. Sura ya 5, ya 6 na ya 7. Maneno haya yote yalikuwa ya mkutano mmoja, na kuna mambo mengi, mafundisho ya kimsingi, mafundisho ya imani, mwongozo wa Ukristo umewekwa katika mistari hii. Hata kama hautasoma mambo mengine yote ambayo Yesu aliyasema, na usome hizi sura tatu, utakuwa umepata mambo yote ya Yesu kwa muktasari, kwa sababu ujumbe wa Yesu wote unapatikana katika mistari hii ama sura hizi ambazo tumesoma. Kwa hivyo hotuba hii ya Yesu ilikuwa ya muhimu sana na inabariki mioyo ya wengi wanaoisoma. Sura hii ukiangalia mstari ule wa kwanza, sura ya 7 mstari wa kwanza, ningetaka tuangalie maneno hayo hadi mstari wa 6. Biblia inasema hivi: msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muihukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikutoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti iliyoko katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mstari wa 6, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Haya maneno wapendwa, ni ujumbe mzito ambao Yesu alikuwa anazungumza kwa wanafunzi wake. Ujumbe huu mara kwa mara umetafsiriwa vibaya kwa sababu ya kutofahamu fundisho ambalo Yesu alikuwa analitoa hapa. Mara nyingi umesikia watu wakisema Yesu alisema usihukumu na wewe usije ukahukumiwa. Watu wanatumia neno hilo kwa kusema watu waachwe tu, watu wasifanye ubaya, wafanye ubaya na mtu asiseme chochote, kwa sababu ukisema chochote wewe unahukumu. Ukisema mtu amefanya mbaya wewe unahukumu. Kwa hivyo acha tu, usiseme mtu amefanya mbaya, kwa sababu ukisema hivyo utahukumiwa. Tukianza kutafsiri maandiko kwa sababu ya vile tunavyotaka, maandiko utaweza kuthibitisha chochote ukitumia maandiko. Watu wametumia hata maandiko kuthibitisha kufanya uhalifu, kuiba, kuua na kutenda uhalifu wa kila aina, na mtu amekuwa tu maandiko. Lakini ni vizuri kuelewa kile ambacho kinachozungumzwa, na namna ya kuelewa ni kuangalia ujumbe wote kwa undani.
Ambayo unayotaka kuyatumia na uyalinganishe na maneno yanayofuata na yaliyotangulia, utaelewa ujumbe ulikuwa ni nini. Mchana wa leo nataka kuchukua muda tuzungumzie maneno haya kidogo, na niseme hivi: ni vizuri kuona mambo kama vile Mungu anayaona. Ni vizuri kuona mambo kutumia mtazamo wa Mungu na wala usiyaone mambo ukitumia mtazamo wako wa binadamu. Ni rahisi sana mimi kujudge ama kutoa kauli kulingana na mtazamo wangu, lakini ni vizuri kutoa kauli kwa mtazamo wa Mungu. Je, kile ninachoona ndicho Mungu anaona? Je, kile ninachosikia ndicho Mungu amesema? Je, kile ambacho kinachoonekana ndicho halisi kweli au ni nini? Katika somo hili ningependa wapendwa tuelewe, Yesu hakuwa akisema ya kwamba, alisema vizuri ya kwamba do not judge or you too will be judged. Usihukumu kwa sababu hata wewe unaweza kufanya nini? Kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Vile unavyomhukumu mwenzako ndivyo ambavyo na wewe pia utahukumiwa. Ni nini Yesu alikuwa akisema ya kwamba wewe unapotoa hukumu, hakusema usihukumu mtu. Kile alichokuwa akisema, hukumu ukijua ya kwamba kipimo unachopimia pia nawe pia unapimwa. Hukumu ukijua pia wewe unahukumiwa na wewe. Nini Yesu alikuwa akitaka watu wajue? Unapotazama mtu na uone makosa ya mtu, ni vizuri uone makosa hayo kama vile Mungu anavyoyaona na wala sio wewe vile unavyoyaona. Usiamue vile ambavyo unavyofikiria, na pia ujue vile unavyoamua na ndivyo wewe utaamuliwa. Mimi nikikuona wewe ni muovu, nikuone wewe ni mbaya, je, ninakuona wewe mbaya kwa sababu mimi ndio nimeona ubaya wako, au nimeona ubaya wako kwa sababu Biblia inasema wewe umefanya ubaya? Je, ninaona kwa sababu Mungu amesema ubaya huo wewe umeufanya, yeye ameuona, au ubaya huo ni mimi nimeuona? Akawa anasema ya kwamba uwe makini, mtu wa Mungu, isiwe wewe ndiye muamuzi wa mambo ambayo watu wanayafanya au makosa watu wanayafanya. Don't be a judge. Usikuwe mtu wa kuamua mambo. Unaweza kuamua na ule uamuzi wako, Mungu naye anapokuja kuamua yako akakukuta wewe ni mkosaji, akakuta ya kwamba hata uamuzi wako haukuwa sawa. Hii ndio Biblia inazungumza kwamba do not judge because hata na wewe pia utafanya nini? Utakuwa judge. Kwa mfano mimi nikuita wewe ni mbaya na nikuone wewe ni mbaya, je, nimesema hivyo kwa sababu mimi ndio nimeona wewe ni mbaya au ni neno la Mungu limesema wewe ni mbaya? Na kama neno la Mungu limesema wewe ni mbaya, sasa si mimi ninakuhukumu, ni neno la Mungu linakuhukumu. Haleluya! Ni neno la Mungu linakuhukumu. Mimi ninaposema wewe ni mbaya, mimi sikuchukui wewe ni mbaya, lakini nakuonyesha ya kwamba neno la Mungu linasema kile unachofanya ni kibaya. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza ona kama neno la Mungu linajicontradict, yaani Mungu anajikanganya. Kwa sababu Mungu amesema usihukumu, usije ukahukumiwa, na tena anasema onya watu, anasema kemea watu, anasema wakataza watu mambo. Kama alikuwa anamaanisha ya kwamba Ukiambia mtu haya ni makosa unamhukumu. Sasa angesema wakemee wale. Ndio sababu lazima tuelewe neno la Mungu kwa kulilinganisha na neno lingine. Angalia katika hiyo verse 1, Matthew chapter 7 verse 1. Inasema, judge not that you should not be judged. Alafu John chapter 7 verse 24 anasema, don't judge by appearance, but judge with right judgment. Yani usihukumu watu tu kwa kutazama nje, lakini wahukumu kwa nini? Kwa hukumu ya haki. Sasa neno la Mungu linasema usiseme watu wamefanya ubaya. Biblia inakuonya ya kwamba usiseme watu wamefanya uzuri wakati wamefanya ubaya. Una haki ya kuwakosoa, una haki ya kuwaambia hii ni mbaya, na hiyo haiti kwamba wewe unawahukumu, kwa sababu kile unachosema si wewe umebuni, sio wewe umebuni, ni Mungu amefanya nini? Amebuni. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba katika kitabu hicho cha Yohana ambacho tumesoma sura ya 7 mstari wa 24, maandiko yanasema waziwazi ya kwamba verse 24 inasema eti basi msihukumu hukumu ya Mungu bora na katika mpango wa Mungu ulio bora, na hakuna kasoro yoyote. So unapojaji ya kwamba huyu mtu inaonekana Mungu alisahau kumuumba ndio ana sura mbaya, wewe umehukumu kulingana na wewe na wala si neno la Mungu. Na hiyo ndilo Yesu alikuwa akisema, tafadhali usianze kuwa Mungu na kuanza kuhukumu mambo ya Mungu. Usianze sasa kuweka mambo ambayo siyo yako. Anasema usihukumu tu kwa kuona kwa macho, lakini hukumu kwa ukweli ukitumia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio kipimo. Luka 6 mstari ule wa 37. Ningetaka tuangalie kitu hapa. Luka 6 mstari wa 37. Kuna neno ambalo nataka tuliangalia hapa, mstari wa 37. Neno la Mungu linasema hivi, 37, akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, mstari ule wa 37 anasema, akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kukula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Mstari unaendelea unasema, akasema, nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, wakasema, mitano na samaki wawili. Angalia vile hawa jamaa walivyoweza kuamua kujaji mambo. Yesu aliwaambia watu hawa ya kwamba kuna watu wamekuja wako na njaa na wanataka chakula. Yesu akasema, wanafunzi wangu, wapeni watu hawa chakula. Sikiza majibu ya wanafunzi. Walimwambia Yesu, wewe unataka twende tutoe dinari 200 ambayo ni mshahara wa miezi kadhaa ya watu, tutatoa wapi? Unaona vile walivyojudge. Walikuwa wanaambia Yesu hii kitu haiwezekani kabisa. Ilikuwa wanamwambia Yesu haiwezekani kabisa.
Usianze kutoa hukumu kulingana na ufahamu wako na macho yako. Hata waliangalia wakaona umati mkubwa, Yesu anawaambia wape chakula, wakasema kwani hiyo ni kitu inawezekana? Hii ni mambo ambayo hayawezekani. Lakini maandiko yanasema nini? Ati wao waliposisitiza, Yesu akasema endeni mkaniambie muko na kiasi gani. Kile walichohitaji ni kusikiza neno la Mungu na kulikubali kama vile lilivyo na kuanza kuliweka kwenye matendo. Lakini kama wanadamu walianza kuhukumu na kutoa uamuzi. Wakatoa uamuzi wakasema hii haiwezekani. Mara nyingi tunapofika mahali na kutoa uamuzi na kuanza kupinga neno la Mungu kwa sababu ya mawazo yetu, kupinga uwezo wa Mungu kwa sababu ya mawazo yetu, hiyo ni kuhukumu kusiko haki. Lakini kama kweli kulingana na mimi, mambo ambayo mimi siyawezi, ni vizuri kusema kama vile ambavyo Maria mama wa Yesu alivyosema. Luka, ukisoma kitabu cha Luka 1 mstari wa 37 na kuendelea, utasikia kwamba Maria alipozungumza na malaika, malaika wakamwambia wewe utapata mtoto. Malaika akasema, wacha niwape habari, pengine hamna habari. Mimi ni bikira, sina mume na sijawahi kujua mume, inawezekanaje? Malaika wakasema, sisi tumekuambia, sisi tumekuambia. Unaona jambo la malaika la Maria, Maria hakusema haiwezekani. Maria alisema, je, inawezekanaje? Alipeana nafasi kwa malaika waeleze vile wanavyomaanisha kile wanachosema. Hakusema it is impossible. Alisema how can it be possible? Haya ni mambo mawili tofauti. Akasema itakuwa inawezekanaje? Hapa tunaambiwa malaika wakamwambia inawezekana, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Wapendwa, hukumu yetu isiwe kulingana na vile ambavyo sisi tunaona. Tunaweza kuwa tunakosea sana, tunaweza kuwa tuko kinyume. Unaweza kuangalia mtu na useme hii mtu ni mwizi kwa sababu ya vile anatembea. Si hata umewahi kuona watu wakisema hivyo, huyu mtu ni mwizi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya vile anatembea, anaangalia angalia nyuma. Na huenda huyu mtu ameibiwa siku nyingine, kwa hivyo anaangalia nyuma kwa sababu ya kuogopa kuibiwa, lakini wewe unamuona ni kama kwamba kuangalia nyuma kwake yeye ndiye mwizi. Na Biblia inasema ya kwamba tafadhali usianze kuweka mambo na kufanya conclusion na kufikisha mwisho ni kama wewe ndiye muamuzi wa mambo. Biblia inasema ya kwamba usianze kuwa unawaamua mambo ya watu wengine. Wewe unahitaji kuelewa ya kwamba wewe nawe pia kama watu wataachiliwa waamue mambo yako, wanaweza pia kuamua vibaya. Mungu ndiye anayejua kila kitu kuhusu mtu. Kwa hivyo Mungu akifanya uamuzi, anafanya uamuzi wa hakika. Bwana asifiwe. Mungu anafanya uamuzi wa hakika. Ni mara ngapi umeona mtu amejikunja mahali anaonyesha dalili ya kuwa mgonjwa na yeye si mgonjwa? Mara ngapi umewahi kuona mtu akiwa mahali anaonyesha ana njaa na kumbe hana njaa? Unaweza kukosea vibaya sana wakati unapofanya maamuzi bila kutegemea uamuzi wa neno la Mungu. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ukiamua usitegemee tu Kuangalia kwa macho yako. Ukiendelea kuangalia maandiko katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 11, kuna jambo nataka uangalie hapa. Yakobo sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Maandiko yanasema hivi: ndugu, msisingiziane, asingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu na kuhukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mstari wa 12, mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuhukumu ni mmoja, ndiye awezaye kutoa na kuangamiza, kuokoa na kuangamiza. Unani wewe umhukumuye mtu mwingine? Anayeweza kutoa hukumu ya ukweli ni Mungu. Kwa maneno mengine, wapendwa, usiwe mtu ambaye uko judgmental. Kila wakati ukiona mtu unamuona ako hivi na unaamua ako hivi, unaweza kukosea vibaya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Si vizuri wapendwa, ukiangalia mtu unaanza kusema mimi najuanga watu wa aina hii. Ukiona mtu wa aina hii mimi namjua tu. Hii ni watu wa aina hii nawajua tu. Wewe ni nani ambaye umekuwa hakimu, ambaye unataka kuangalia roho za watu vile zilivyo na unaamua vile wanaenda jehanamu, vile ambavyo hata mbingu hawatawahi kuona, vile ambavyo ni wahalifu? Umetumia vipimo gani? Mara nyingi tumeona watu wengine tukaona kama ni wazuri sana kwa sababu ya vile wamevaa. Juzi watu wamepigwa hapa risasi kwa barabara. Wale kama mliangalia, hawakuvaa hapo kama wezi. Hawakuvaa hapo kama watu wezi, walivaa kama watu wangwana sana. Na ungewaona wajaji kwa sababu ya vile wanaonekana nje ni watu wazuri sana. Na hata huenda walipokuwa wakitembea na watu waliwachukua ni watu wazuri sana. Lakini mtu mwingine ambaye pengine hakujaliwa akawa na mavazi mazuri, anavaa vizuri, wewe unamuona ni mwizi akitembea kwako nyumbani. Mara ngapi umefunga mlango kabisa, sema mwizi ndio huyo amekuja, kwa sababu ya vile umeona vile amevaa. Sijui ni hapa niliwaambia juzi ya kwamba kuna mhubiri mmoja ambaye alifanya test kwa washirika wake, akajifanya wazimu na kwa geti. Wale ushers walikokota huyo jamaa, wakarusha yeye mbaya. Na wanangoja nani? Wanangoja mhubiri. Ibada imechacha kabisa, imeiva. Wanangoja ni apostle, nabii ambaye kanisa limeshona hivi, na huko nje magari na kila kitu, wanangoja, wameimba kabisa. Akakuja na akakuja na gunia yake, mtu wa shida, na amefunga ile maviraka ya mtu ambaye ni mwenye shida kabisa. Amekuja, walisukuma yeye wakaweka yeye kando kabisa, akalala hapo, wakangojaka kwa kanisa, wanapiga simu hapo, hata na mabodyguards ambao wanapiga simu kuuliza iko namna gani, simu hata haishiki, hailii, wakawa na shida. Huyu jamaa akasisitiza, nataka kwenda kuona, nataka kuingia ndani, nataka kuingia ndani. Wakasema huwezi, huwezi ingia, huwezi ingia hapa, hapa hapaingiliki. Sasa akafunua matambara kidogo hivi, akaonyesha usher mmoja, ni mimi. Unajua usher aliruka juu akasema, kumbe pasta wetu amekuwa wazimu. Oh, amekuwa wazimu.
Na sasa hakumzuilia, akasema acha nikuja. Akakuja na mizigo yake na mizigo yake, kila mtu amejitenga. Akakuja mpaka kwa madhabahu, akasimama hapa kwenye karibu na madhabahu na magunia yake, watu wanamuangalia. Alafu akafungua hiyo vitu akasema, ni mimi apostoli wenu. Kila mtu alishtuka sana, na akaanza tu kuwazungumzia, akawaambia, mnanipenda? Wakasema sana sana. Na ni nani huyo alikuwa anafukuzwa huko nje? Alikuwa ni mimi ama sio mimi? Sema ilikuwa ni wewe, lakini hukuwa vile si tuliona. Kwa hivyo ninyi mnanipenda kwa vile mnanionanga nikiwa na nini? Na nguo nzuri na suti na kadhalika. Lakini leo nilipokuja sina ile vitu ambavyo mnatarajia, hamkunitambua na hamkunitaka. Na akaanza kuwaonyesha vile ambavyo wakati mwingine hata wamekosa baraka zao, Yesu mwenyewe amekuja kwa sababu ya kufikiria na kutoa uamuzi kwamba huyu mtu ni wazimu, kwamba huyu mtu ni maskini, kwamba huyu mtu hafai, kwamba huyu mtu hastahili. Wakati ambapo huyo mhubiri alianza kuwazungumzia, walihukumika kabisa. Watu wakalia, wakalia kwa huzuni, wakasikitika kwa sababu uamuzi wao ulikuwa mbaya. Waliamua kwa kuona kwa macho, lakini kilichokuwa ndani ya huyu mtu hakikuwa kweli vile walivyofikiria. Ndio maandiko yanasema, wapendwa, usiwe mwepesi, usiwe mwepesi wa kutoa maamuzi kuhusu watu au kuhusu vitu. Unaweza kuwa unakosea kwa sababu wewe utakapoanza sasa kuangaliwa baada ya uamuzi wako, uamuzi wako utakapoanza kuchunguzwa, utakuta kwamba ni uamuzi wa makosa. Utahukumiwa wewe, utaonekana wewe ndiye una hatia. Mara nyingi tumeangalia watu, tumewakaribisha kwa sababu ya vile tumewaona wako wazuri, wametuibia, kumbe ni mwizi. Lakini ulimkaribisha kwa sababu gani? Kwa sababu mwizi hawezi kuwa anang'ara kama John namna hii. Hawezi kuwa anang'ara kama John namna hii. Mtu anayekaa kama John hivi ni mtu mzuri mzuri. Unaona, unaweza kosea vibaya sana. Nimesikia jana ikitangazwa katika vyombo vya habari, afisa mmoja wa magereza ambaye ana cheo kule sehemu za Nairobi amekuwa akiwalaghai watu pesa, akiwaambia vile ambavyo atawapa kazi. Watu wanaona ni mtu wa cheo, watu wanaona ana influence, ana watu wa muhimu. Imesemekana ya kwamba huyo mtu na wenzake wameshirikiana, wamekon, wameibia wa Kenya zaidi ya milioni 200, zaidi ya 200 million. Kwa nini? Ni kwa sababu walipokuja walionekana ni watu wangwana, walionekana ni watu wa heshima zao, walionekana kwa nje ya kwamba wao ni wa kuaminika. Kwa hivyo akikuitisha pesa unampa. Lakini unaona uamuzi wako utakuja kuwa mbaya wakati utakapogundua ya kwamba uamuzi wako ulikuwa si wa haki. Na katika masuala ya kiroho, wapendwa, unaweza ona mtu hapa useme huyu mtu ni wa kiroho sana kwa sababu ya mambo machache ambayo ameyafanya, kwa sababu ya vile ameonekana. Hata wale wanaofanyia watu utapeli wa kiroho huanga wanaonekana wamefanya mambo mbele za watu. Wengine ni sauti kubwa wakihubiri, wanahubiri kama radi, unasikia ku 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 ku, basi unasema Roho wa Bwana anatembeanga hapa, na kumbe ni mwizi. Mwingine ni mpole zaidi zaidi. Mtu anasema, inasemekana hata hawezi kudhuru nzi, hawezi kudhuru nzi, yani mpole sana. Na ule upole Wasichana, jihadhari. Hii wanaume wavulana na wasichana ambao unaona kwa kanisa, ambao unaona unafikiria ni malaika, hii watu wengine ni saitani. Utashangaa siku moja anaonekana ni mtu. Sisemi ati hii watu ni mashetani. Unajua hiyo ndio mbaya, watu wanaweza tafsiri vingine tofauti. Yaani kile nasema usiangaliange mtu tu kwa nje na vile anaongeaga. Kuna watu wapendwa ambao wanajua kuongea vizuri, tena mwizi na mkora anajuanga kuongea. Yule mtu ambaye ni wa kawaida maongezi yake anaongea tu, anaongea tu, hajali sana. Lakini mkora anapanga ya kusema kwa sababu anataka kutekeleza lengo fulani. Anakuja kwa chachi hapa, ni mvuta bangi, ni muuza madawa ya kulevya, anakuja hapa anapata msichana wetu hapa kwa kanisa, msichana anasema basi nimeona malaika, kwa sababu ya vile amemuona hii nje. Amemwambia vile atamnunulia ndege na hata hana baiskeli, na huyu anakubali kwa sababu ya ile maneno amesema. Mwisho wake, wakati ambapo sasa sura ya hii mtu itakuwa imejitokeza, mtu anasikia kwamba oh, kumbe alifanya uamuzi, alifanya judgment ambayo si nzuri, kwa sababu alitegemea mambo ya nje. Ninataka kusema nini wapendwa? Mungu atusaidie tujue muamuzi wa kweli ni mmoja, na neno la Mungu ndilo kipimo, sheria ya Mungu ndiyo kipimo cha ukweli wa mambo. Wacha neno la Mungu liwe ndio linaamua. Kama kuna uovu ndani ya mtu, ule uovu upimwe na neno la Mungu, lakini sio mimi na wala sio wewe, kwa sababu tunaweza kukosea vibaya sana, tunaweza kuwa kinyume. Tunaambiwa kwamba yule mtu anayesema kinyume cha ndugu yake au kinyume cha dada yake awe mwangalifu sana, kwa sababu anaweza kuwa anapinga sheria ya Mungu kwa kuweka sheria yake. Kitendo cha kutoa hukumu ni cha Mungu na wala si kitendo cha wanadamu. Na ni vizuri sana kabla uamue mtu ataenda jehanamu, iwe ni neno la Mungu limekuambia mtu ataenda jehanamu. Ndio sababu mimi hata hapa pastor siwezi kusimama nikasema huyo ataenda mbinguni na huyo ataenda jehanamu. Sina hiyo uwezo. Hata kama kuna watu wana tabia mbaya na wengine wana tabia mzuri, anayeweza kupima na kutoa uamuzi wa pekee ni Jehova. Na neno la Mungu ndio linapima kipimo ambacho kinachotakikana. Na hii haituzuii sisi kusema mambo ni mabaya tukitumia neno la Bwana. Unajua hapo mahali ndio watu wanakosea, eti ya kwamba huwezi sema hili ni mbaya. Biblia inasema tu kwamba wewe usiamue jambo ni mbaya, lakini kama neno la Mungu limesema ni mbaya, unaweza kumwambia mtu neno la Mungu limesema hii ni mbaya. Na hiyo inaitwa warning, si judgment. Hiyo ni warning. Na utakuta ya kwamba kuweza kutoa uamuzi kuhusu maisha ya watu ni kazi ya Mungu. Mungu anasema tunaweza kuwakemea watu. Tunawakemea watu kwa namna gani? Kwa kuwaonyesha neno la Mungu. Mtu akiwa amekosea unamwambia neno la Mungu linasema wewe umekosea ABCD. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa ni hukumu. Hiyo ni kukumbusha mtu ya kwamba hapa ni pabaya. Tunaweza discipline watu kwa kuambia kama ni hivyo, kama hautabadilika ufuate neno la Mungu, sisi hatutakubaliana na hili. Neno la Mungu linatuambia hivyo. Paulo anasema jitenge hata na watu wengine ambao hawataki kukubaliana na neno la Mungu. Lakini hiyo haiitwi kuhukumu. Kuhukumu ni kuamua matokeo ya mtu vile yatakavyokuwa kulingana na vile wewe umeona. Kwa hivyo nimesema ya kwamba unaweza kosoa mtu Kukosoa kwako kuwe in line with the word of God, kwa sababu kipimo ni neno la Bwana. Ni kuambia vile neno la Mungu linasema. Judging people can be either negative or positive. Unaweza pia kuamua ama kuhukumu watu kwa mambo mema au kwa mambo mazuri. Nimekuonyesha kwamba kuna watu ambao unaweza hukumu ukasema huyu ni mwema, na huku haujui ukweli kuhusu mambo ya mtu kuwa mwema. Ndio sababu Biblia inasema kama Mkristo usiwe unasifu watu sana, kwa sababu wewe huwezi pima ukajua watu vile walivyo. Biblia inatuonya ya kwamba tusianze kuwatukuza watu sana, kwa sababu hatuna vipimo vya kuweza kuamua ya kwamba kweli wanastahili kupewa sifa. Ndiyo tuwaheshimu, ndiyo tuwatambue, lakini hatuwezi kuwasifu kwamba wao ni bora wakati ambapo hatuna vipimo. Kuna watu wameangalia watu wamesema huyu mtu ni mzuri kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii, lakini kwa undani hawajui tu kila kitu kuhusu huyo mtu. Wahubiri, hata sisi tumekuja tumeona washiriki kwa kanisa, tumesema huyu ni mzuri kuliko nani, kwa sababu pengine ni sadaka tu ametoa. Na unajua yeye huenda ni mchawi, lakini mchawi ametoa sadaka. Huyu ni mwizi, mnyang'anyi, lakini mnyang'anyi ametoa nini? Sadaka. Na mimi nimeamua huyu ni mbinguni direct. Unaona vile ambavyo ninaweza kuwa nimekosea sana. Angalia huyu mwenzako aliye karibu naye, unajuaga yeye ni nani? Unajua anaweza fanya nini huyu mtu? Hujui. Kwa hivyo usianze kuchukua muda wa kumsifu sana. Unaweza kuwa embarrassed siku moja wakati utakuta yeye ako ndani ya pigo. Unaweza shtuka sana wakati unamkuta unasema, vipi? Anasema hii ni mambo ya dunia tu. Hii ni mambo ya dunia. Yaani utashtuka sana. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba we have no capacity ya kujudge because we do not know everything about a person. Bwana asifiwe. Hatujui, hatuoni mahali ambapo sisi kama wanadamu zaidi ya vile tunaweza kuona kwa nje, tunaona kwa kiasi. Ndio wapendwa, hata mimi hapa kanisani unaweza kunichukia, siwezi sifu wewe sana. Hata ukinipea yako chapa kidogo, siwezi sifu wewe sana, kwa sababu ninaweza endelea zaidi na nikute nimeenda makosa. Hata wengine wameninyimanga siku hizi hawanipeangi kitu kwa sababu sijawasifu sana, na ninaogopa kukusifu sana kwa sababu ninaweza shtuka siku nyingine. Halo, na sisemi ati ya kwamba wewe ni mbaya. Kitu ambacho tunahitaji kufanya ni kwamba tuache neno la Mungu liwe ndio linatoa maamuzi katika maisha yetu. Standard ya kuangalia mtu ni mwema iwe inalinganishwa na nani? Na Biblia. Neno la Mungu linasema ya kwamba sisi hatuwezi kuqualify kucondemn ama kuhukumu watu. Sisi ni watu ambao tunaweza tu kuwakosoa watu kwa makosa ambayo tumeyaona. Angalia, utaangalia baadaye, sina muda wa kusoma maandiko haya yote. Ni Second Timothy, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Second Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Pia hiyo Second Timothy chapter 4 verse 2. Ukisoma First Timothy chapter 5 verse 20, Proverbs chapter 9 verse 8, Ecclesiastes chapter 7 verse 5, Ecclesiastes chapter 27 and verse 5 also.
Na mistari mingine mingi ambayo najua hata nikikupa hii mingi hutasoma soma kwa hiyo. Tunaruhusiwa tu kuweza kufanya nini? Kukosoa, kurekebisha, kuonya. Hayo ndiyo mambo Mungu anatuambia na tunafanya hivyo tukilinganishwa na neno la Mungu, lakini hatuna uwezo wa kuhukumu mtu. Hatuna uwezo wa kuhukumu mtu kwa sababu hatujui kila kitu kuhusu mtu. Hebu tutumie hata neno la Mungu wakati tunapokosoa. Usikosoe mtu tu kwa sababu ya vile ambavyo wewe unaona. Kuna mtu mwingine hapendi watu warefu. Akiona tu mtu mrefu anaanza kusema hii ndio majambazi ya tauni hii. Yaani anaanza kupass judgment, hao ndio majambazi wa nini? Wa tauni hii. Unakuta mtu anaanza kuangalia akiona nywele. Ndio sababu hata mimi vijana hapa mimi sinanga shida na nyinyi. Lakini kuna watu wengine wako na shida na nyinyi vijana. Akikuona hiyo nywele yako anakaa tayari anashika mawe. Hii ni jambazi. But you see, you can be very wrong. Hallelujah. Unajua zamani wakati sisi tunaokokanga miaka ile, miaka ya 70 na 80, mtu mwanamke angekuja kwa kanisa akiwa na nywele amesuka, ungeona roho zinaamka hapa, hata kama hakunanga zitaamka. Utasikia roho zinazungumza. Roho zinasema hapa ya kwamba hapa hii kanisa imeharibika mbaya sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake wamesuka nywele. Na unasikia roho zinasema na zinafuta mtu kuelekea kwa hiyo nywele. Nilikuwa naona maajabu, unaona roho anapeleka mtu kwa ile nywele na anaangukia huyu mama anavuta nywele. Unaona kwa nini? Ni kwa sababu anaona huyu mama ambaye amesuka nywele ni kahaba, mwanamke mchafu, mwanamke asiyefaa, na ameamua hivyo. But you see, mambo ya nywele na roho ya mtu ni vitu vingine viwili tofauti. Mambo ya nguo, tumeona watu wakisema ukitaka kuwa mtakatifu uvae kama Muislamu, buibui. Hizi buibui tumeona watu wanabeba mabunduki ndani yake wakiiba kwa banka. Na hata hao watu wa buibui hawa ninakuambia wengine ndio parking ladies usiku. Lakini mchana anakuwaka na buibui na anabaka. Naingia kwa kichaka hapo anatoa na anavaa ile sasa ambayo ya nini? Ya shughuli, hutamjua. Kwa nini? Ni kwa sababu kama wewe utajudge kwa sababu ya mavazi ya huyu mtu, si utaona tena umekosea sana. Utakuwa umekosea sana, uamuzi wako hautakuwa mzuri, na Biblia inasema you will be judged, kwa sababu utahukumiwa kama mhalifu kwa kutoa hukumu ambayo si ya ukweli. Haleluya. Ndio sababu sisi tukihubiria wewe tunakuambia safisha roho yako, ili uvae nguo yako wakati unaheshimu Mungu. Lakini hatutakuambia vaa nguo fulani ndio uheshimu Mungu. Heshima ya Mungu ni ndani ya roho. Kuna wapendwa hapa hata wametoroka kwa hii kanisa kwa sababu kuna watu wengine wameangalia wamesema, unavaa nini? Wewe ni shetani. Ehe. Na unajua shetani hapa hata kwa hizi nguo ndefu hizi. Na wewe umuona? Wewe umeona shetani kwa nguo fupi? Wapendwa, mnajua hiyo ni wrong judgment. Wewe umekosa kuona. Unajua nikisema hivyo sasa sisemi mtembee uchi. Unaanza kusema sasa pastor amesema watu watembee uchi. Usianze nawe pia kujaji vibaya na tena utahukumiwa vibaya. Ukweli ni kwamba neno la Mungu ndiyo kipimo. Neno la Mungu linasema mwenye dhambi ni nani? Biblia inatuambia dhambi ni kitu gani? Ukiwa umefanya nini Umemkosea Mungu. Na hiyo ndio tunatakana tusisitize, tufundishe na tuhakikishe tunahubiri, na kama hata ni kukosoa mtu tunamuonyesha neno la Mungu, lakini tusijionyeshe ama tusionyeshe fikira zetu. Tunaweza kuwa tunakosea sana. Haleluya. Ukachoka, lakini tunaambiana tu ukweli. Bwana asifiwe. Mambo ya aina hii, unajua sometimes hakuna haleluya mingi na hakuna amen mingi. Lakini kama ningesema pokea baraka zako, ukasema amen, na hata ninakupa tu hewa na unakamata hewa. By the way, wahubiri wengi wametoanga tu hewa na watu wameshika hewa bure na wanabaki hawana kitu. Receive your blessing. Yeah! Unanasa na hakuna kitu ilikuwa inakuja. Ni ukweli tu, neno la Mungu lazima tulishike vile ambavyo lilivyo. Na Mungu atusaidie ili kwamba tuishi maisha mazuri. Haleluya. Ukiwa na jirani yako usianze kufika kwa conclusions. Hii mtu lazima amevuka nyoka. Bila anaonekananga nje lazima ana nyoka. Wapendwa, hiyo ni makosa. Kuna watu ambao ni wanyamavu tu, si ati ni wabaya. Huyo mtu lazima awe mchawi. Mimi hata kuna watu sasa majirani huko wameanza kusema hii mtu mchunge vizuri. Mtu anaingianga tu hivi na anatoka. Mchungeni mtu. Na hakuna siku mtu amewahi kuzungumza na mimi, lakini ameona tu mtu mwenye anatokanga hivi tena anarudi. Sijui anaendanga wapi. Sijui anafanyanga nini. Hata tu kusema hii mtu ndio jambazi ambaye anakuanga na mabunduki huko nje, mchunge sana. Mtu akukujanga gari yake uoni ndani vizuri, anaingia na anatoka. Sasa unajua mtu hajafuata ajue mimi nafanyaga nini, lakini kwa sababu tu ya kuniona hivyo ameamua mkae tayari. Al-Shabaab wanakaanga tu staili hii. Wanakaanga tu staili ya kuingianga bila kujulikana. You see, kama mtu wa Mungu ni vizuri, kama mtu wa Mungu toa uamuzi ambao unalingana na neno la Mungu. Vile tabia ya mtu ilivyo, unaweza kumuonya, unaweza kumrekebisha, lakini usifanye uamuzi kuhusu mambo ya mtu ambayo hujui kulingana na vile unavyoona wewe mwenyewe. Hii ni somo refu, wacha niachie hapo. Ningekupea mistari ingine mingi, lakini wacha niachie hapo, muda umeenda. Na hata umenionyesha tayari umechoka, hata nikiendelea